Zile project zote ambazo Oparanya alianzisha ikiwemo Tumbeni Dairy Factory, hizo zote zitakamilika na Italanyi. Tumekubaliana?
Mimi kwa majina naitwa Seth Mwanje Mtongoya, kiongozi wa Malava Sub County. Kwa sasa tuko hapa, tungependa sisi kama wanabodaboda, yale maneno tunaona ikiendelea kwa county kupitia kwa waziri wetu Oparanya na ndugu yetu Governor Fernandes Baraza, tungependa isiende hivyo, kwa sababu sisi hapa chini kile tunataka ni maendeleo. Na unajua Mheshimiwa Oparanya, ukiwa viongozi, sisi kama bodaboda that two term ambayo two term umeserve Kakamega County, tumekusupport, na sisi tungependa ungoje governor afanye kazi yake. Akimaliza ile kazi yake amefanya nzuri ama mbaya, itahesabika 2027. Juzi nimeona mkilalamika mambo na ile maneno tunaita ya kwamba uchaguzi wa chama. Hii haiwezi fanya Kakamega County ipasuke kwa sababu ya ubinafsi wa mtu wa kusema ya kwamba lazima pengine akuwe na P ama awe nani. Sisi tumejua ya kwamba pengine tuna mtu unaunga mkono, lakini tungependa upee nafasi gavana afanye kazi yake, akimaliza sisi tutaendelea. Juzi tumeona kwa mtandao maneno ambayo haifai, inatupea aibu kwa sababu viongozi lazima mtembee pamoja, lazima mkae pamoja, lazima mkule pamoja, lazima muangaliane pamoja, lakini mambo na kutusiana, mambo na kudhalalisha gavana, na huyu ni gavana ambaye sisi wote tumechagua. Jamani, hata wewe ukiwa gavana tumekupea heshima yako, tupee Barasa heshima yake, amalize term yake. Sisi kama bodaboda wa Malava tunasema ya kwamba ikiwa hivyo, sisi tutashukuru kwa maana hatujaona baya kwa gavana wetu Fernandes Barasa.